Mimi majina yangu naitwa Mwalimu Anna Godfrey Kihio, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Irente. Karibuni sana. Karibuni basi, naomba nimkaribishe kiongozi anitambulishe kundi kwamba ni wakina nani, mmetoka wapi na kwa nini mmekuja Irente.
Nashukuru mwalimu. Jina langu ni Mchungaji Zawadi Alexander Kashaku, mchungaji wa usharika.
Na ninapobonyeza hapa unaona hizi nukta zinainuka. Kwa hiyo akibonyeza unaona anaweza kusoma. Umeona? Kwa hiyo kitabu ni kile kile pale alichokuwa anasoma ndio hiki hapa. Isipokuwa kile kimeandikwa kwa maandishi ya mtoto asiyeona. Sawa. Basi karibuni sana. Kwa hayo machache.
Shukuru kwa historia nzuri na maelezo mazuri. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kweli tunawapongeza. Ndio maana tumewiwa kufika kuona nini kinaendelea, kwa sababu mara nyingi wengine wanasikia na wengine ni mara yao ya kwanza kufika, kwa hiyo hawajui nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Hata mwingine ukimwelezea nukta nundu haelewi ni vitu gani, hawa wanasomaje, kwa nini.
Haya, sawa sawa.
Wakati mwingine wengine ni maprofesa lakini haoni, anajifunzaje? Anatoka hapa hapa. Nakumbuka hata wakati nasoma chuo kulikuwa na profesa wetu, na yeye haoni, lakini ni profesa, anasimama anakufundisha, na wakati mwingine walitusimamia hata research.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona ile kazi ambayo mnaifanya. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Yaani kama una wito huwezi kufanya hiki.
Amina.
Tunawashukuru, sisi tumekuja tu kuwaona, kuwatembelea na kuwatia moyo pia.
Asante sana.
Barikiwe sana kwa kazi nzuri. Mungu awatie nguvu.
Amina.
Pamoja na hayo, basi tumewaletea kitu kidogo tu kama asante, kwamba kawaida ya Mwafrika haendi sehemu mikono mitupu.
Sawa sawa.
Mbarikiwe sana. Kwa hiyo mtupokee jinsi tulivyo, lakini pia tuna pipi kidogo ya watoto.
Sawa sawa.
Mwalimu, hongera sana.
Haya, asante.
Utatufikishia hizo salamu.
Asante, asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Basi mimi niwashukuru kwa niaba ya wanafunzi wangu pamoja na wenzangu wengine ambao hawapo, wengine wako darasani kwa sababu kuna darasa la 7 wanaendelea kusoma kujiandaa kwa ajili ya mtihani wiki ijayo. Kwa hiyo watumishi wengine, walimu wengine wapo lakini wako darasani. Mimi niwashukuru sana, asanteni. Mlichotoa nyinyi mnaona ni kidogo lakini kitagusa maisha ya hawa watoto wanapokuwa hapa. Kwa sababu wanapokuwa hapa wanakuwa na mahitaji mengi kiukweli. Pamoja na kwamba kuna vitu tunapata kutoka serikalini na kanisa linatusaidia, lakini pia tunakuwa saa nyingine na mahitaji ya ziada kwa ajili ya watoto ili maisha yao yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana pale mlipopunguza, basi Mungu akawazidishie mara nyingi nyingi. Asanteni sana na karibuni sana. Darasa la 7 hawapo eh? Darasani kuna mwalimu eh? Haya, watoto wazuri wazuri. Hamjambo? Mbona kama mna raha sana, mna nini? Eh? Mnakunywa juisi? Mnakunywa juisi mmepataje? Haya basi watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki zetu wamekuja kutuona. Sawa eh? Kuna marafiki zetu, mama zetu, shangazi zetu wamekuja kutuona. Wametoka usharika wa Mgwashi. Sawa eh? Leo wamesema waje waone watoto wazuri wazuri wa Irente. Kwa hiyo wamekuja kuwaona. Si mnapenda kusalimiwa na wageni eh? Ndio. Tena wamewaletea zawadi nyingi sana hapa naziona. Basi mchungaji, nikukaribishe uwasalimie watoto, basi utawaambia ni wakina nani wako hapa, alafu sisi tutawapa zawadi wa nyimbo na sisi tunaimba kweli.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine hawajaitika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapo nimeridhika. Sawa sawa eh? Ndio. Naitwa Mchungaji Zawadi Alexander kutoka usharika wa Mgwashi. Nimeongozana na kwaya kuu wainjilisti.
Pamoja na mkuu wa kituo cha polisi na daktari na wazee wa kanisa na dokta kutoka Roman Catholic. Tumekuja kuwaona kwa sababu tunawapenda. Na ninyi si mnatupenda eh? Ndio. Tupigieni makofi kidogo. Asante watoto wazuri. Tunashukuru kwa jitihada zenu, asanteni. Maria na wale wenzake wametuwakilisha vizuri, wametuandikia, wametufundisha kusoma hata kutumia nukta nundu. Kwa wale wanaotumia hizo, mbarikiwe sana. Hongereni sana. Hongera Maria na wenzako kwa kuwakilisha wenzako. Asante mwalimu. Asante.
Aya basi, kwa sababu waliokuja ni wanakwaya, watawasalimia. Mimi nitaomba mtaongea kwa sababu watoto wengine hapa hawawaoni kabisa, ili waweze angalau kusikia sauti. Lakini kabla hamjaongea, naomba niwatambulishe watumishi wenzangu wengine ambao tuko nao hapa. Kuna mwalimu yule pale, ni mwalimu wetu mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Dodoma, yuko mazoezi hapa. Yupo kaka Simon pale, ni mwangalizi wa watoto wa kiume bwenini. Wapo wakina dada, dada Felista pamoja na dada Sesi, ni waangalizi wa watoto wa kike kwenye mabweni ya watoto wa kike. Kwa hiyo wote tunafanya kazi pamoja. Wako unaona wako kwenye